Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV.
Oh. Wow, het zijn net echte katten, hè? Oh, zo. Oh.
Mtazamaji, hawa ni viumbe duma cheetahs. Wameletewa chakula, ni cheetah wa porini, wild cheetahs.
Is it always on the same No.
Unaweza kuwaona wakishapewa chakula wanaondoka kuelekea maporini.
Yes.
Matukio ya cheetah na binadamu ndicho tunachoenda kuangalia leo. Cheetah versus human encounters. Hebu tizama hapa ni Serengeti National Park. Katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, unaambiwa wakati watalii wakiendelea kushangaa na kuona wanyama mbalimbali wakiwemo hawa cats, cheetah, mmoja akapanda katika gari juu. Sasa huyu aliyepanda alifanya vituko vitakavyo kushangaza. Hebu angalia kwa makini vituko anavyoenda kufanya. Wow! Kituko cha kwanza hicho. Huyu duma ameteleza wakati akipita katika sehemu ya juu ya gari, yani top roof of the car. Akiwa kwenye gari, cheetah hutumia sehemu hiyo kama sehemu iliyoinuka kwake kuweza kulitazama pori kwa mapana yake zaidi. Kwa hivyo akili yake na macho yake hutazama mbali zaidi na kusahau kwamba yuko katika gari ambayo imeumbwa kwa miamba na ndiyo maana huteleza. Hakuishia hapo, atafanya kituko kingine tena. Hebu shuhudia tena. Hapo anawachungulia walioko ndani. Cheetah is eager and curious.
James, I hope you make it take my ass back off. Look, guys, look at me. Get up and stand next to him. Come on, Nick.
Cheetah is looking on over the tourists inside that car. Anawatizama wataalamu walioko ndani ambao wao wanacheka. Hebu shuhudia tena, anarudi
What happened now all of a sudden?
tena.
Shit, man, what is this car?
It's going to fall on you again.
Why? Can't you make a proper roof for him? I'm taking a picture.
I think next time we close the roof.
Cheetah ameteleza mara ya pili.
It's going to fall in again.
You're laughing because
Ni cheetah ambaye alifanya vituko vingi sana kwenye hii hapa gari. Hebu shuhudia, vituko haviishi hapa.
No. Oh, that's my camera, man.
Tizama, anaamua kushuka kisha anaelekea kwenye kisiki. Fellow cheetah anakuja, wanacheza. Cheetah play. Tourists are so happy for these experiences. But look at this.
Also,
Cheetah inside a driver seat.
Die sind aber neugierig.
Car driver seat. Car driver versus cheetah.
Ist fertig.
Das glaube ich.
Ich hab ihn.
Jamaa anacheka kwa sababu ni kituko kwake, never experienced this, so the man is laughing for these experiences.
Ich hab das aber alles drauf.
Okay, a bit closer, man.
Huyu dada unaambiwa ana
Take a step closer. A bit closer. Okay.
jaribu kumtrain cheetah kula kitoweo. Hebu sheki, ameshika kitoweo kisha anakirusha.
That was almost a paw shot.
Cheetah anadaka na kuepa. Lakini tukutane na hawa hapa.
He's in our car and I am freaking out.
Hawa hapa hawa wenyewe walikutana na mazingira mengine zaidi.
Billy. Oh my god.
Huyu cheetah ameingia katika gari ya watalii.
Billy.
Tizama. Can't imagine how the man back there is feeling.
I wonder off the car.
Jamaa atakuwa anajisikiaje? Cheetah anamnusanusa, anamsogelea sogelea, akibadili wazo anambiringa.
Do you want me to keep filming this, Billy? I'm a little scared.
Achana na huyo, watu wamefurahi. Hebu kutana na huyo hapa dada ambaye yeye alikuwa na cheetah. Huyu ni zoo cheetah trained, lakini cheetah always want independences. We should set animals free. Look at this and learn something. Jifunze hapa kwamba wanyamapori wanahitaji kuwa huru, sio mbwa hawa, they are not dogs. Cheetah want freedom.
All right, guys, just
Mnyama anataka uhuru. Hebu tuambie, comment below, what do you think of the animals cheetah from the very first scene to the last one? Unafikiriaje kuhusu wanyama hawa tangu scene ya kwanza na mpaka ya mwisho, mwingiliano wao na binadamu? Wakati ukicomment usisahau kulike na kisha kusubscribe hapa Jenafa TV for more amazing videos.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Guy, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.